Wote tuko hapa, tunaendelea na shughuli zetu mbalimbali, tunaendelea kuishi, ni kwa sababu ya amani hii tulionayo. Ni kwa sababu ya amani hii tulio nayo. Kwa rai yangu kwenu, tuendelee kuitunza amani hii. Na ombi langu kubwa kwa viongozi wangu wa dini, tunapokuwa kwenye ibada misikitini, makanisani, tuendelee kuwasihi na kuwaambia waumini wetu juu ya umuhimu wa kutunza amani. Lakini pia viongozi wangu wa dini wamesema hapa, tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais. Wamesema vizuri, Mheshimiwa Rais ameichukua nchi kwenye kipindi kigumu. Miaka 4 iliyopita tuliondokewa na Rais John Pombe Magufuli na hatimaye Daktari Samia Suluhu Hassan akaichukua nchi. Tumeendelea kuwa salama, ameendelea kutuongoza vizuri, na sisi tunaendelea kumwombea, na viongozi wa dini hawa wanaendelea kumwombea Daktari Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu ampe siha njema, ampe afya, ampe maisha marefu, ili tuendelee kuchota busara zake na Mwenyezi Mungu aendelee kumtunza yeye na familia yake. Itoshe kusema, ili tuendelee kuitunza amani, ni sisi pia kuendelea kumwombea Mheshimiwa Rais, kuiombea nchi, lakini pia tujitokeze tarehe 29 kwa amani, kwa utulivu, twende tukashiriki zoezi la uchaguzi.
Baba, ninaiombea amani nchi yetu, uilinde na kuitunza kwa jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nimeomba haya na nimeamini Mungu umesikia na umejibu katika jina la Yesu.
Mwenyezi Mungu tunakuomba na tunajikinga kwako kama alivyojikinga mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunakuomba na shari zote ziwe mbali nasi. Kila ajaye na shari wewe waijua yake shari.